Mbona mnanifanyia hivi mama yangu?
Very sorry.
Ai, nini ilinitoa Kondele? Ai, inaniuma, inaniuma.
Sorry, sorry, sorry.
Ai.
Okay, D-boy. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, comment, share kwa sababu kusubscribe inakuwaga free of charge. My people, niko na a very special guest. Atawaambia vile anaitwa na ako na a lot of more anaweza tuambia, atu advice. Unaniget? By the way, mmekuwa mmemwona hapo kwa peaceful demonstration ya Eric Omondi yenye ili happen juzi town. Yeah, karibu sana. Tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa D Boy, you know, all the way from Kondele na represent Kondele, wase wote wa Kondele wananitambua hivyo. D Boy you know. Yaani msanii mbigi. Unajua sasa nilikuwa nimekonka Kisumu, unaona? Especially Kondele, nikaona sasa unajua ukishakonka mahali umekuwa msanii mbigi, haufai kujieka mahali. Sasa ndio maana nikaamua nikam Nairobi, unaona? Na reason niliniambia nikuje Nairobi, nilikuja juu ya Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa amepost. Unajua sisi huko hakunanga hiyo story na yani kupata hiyo wifi ni ngumu. Sisi ni wasanii wa Facebook. So nilikuwa nimeiona Facebook, Eric Omondi alisema wasanii wote wenye uprising na rising wote wafike nini parliament. Sasa mimi unajua sasa mimi pia niko na mimi ni msanii na pia nikachapiwa na mabeshte wangu hapo kwa car wash. Shout out to mabeshte wangu wote hapo Kondele roundabout. Hao sasa ndio walinipeleka na rada. Wakaniambia fika fika na nikafika na ikakuwa hivyo, na nashukuru sana tu wase wote wamenisupport.
Na unapiga usanii type gani wewe?
Mi nafanya inspiration music. Style yangu ni style mbaya. Yani style ingine we style ingine mbaya sana. Yani ni style ingine ijaionekana, yani ni style ingine mbaya, inspiration music. Mi na inspire society, unaelewa? Mi na inspire Kondele. Unajua sasa nikibonga msee yote akisikia Kondele anajua tu ni violence, unaelewa? Sasa mimi nataka ni change your face. Msee yote akisikia Kondele anasema oh, anasikia tu wani wasi wa kutupa mawe. Kwanza niliona msee alicomment kwa post fulani ya Nairobi Report ati ando wasi walipiga Ruto na mawe. Man, kusema tu kweli, mimi nipige Ruto aje hadi saa ngapi? So mimi nataka kuambia man, supportini, mnipie tu support man, na sitawaangusha. Ama niwapigie freestyle.
Na kwa nini look yako tunaona haifanani na wengine? Unaona hadi uko na hairstyle ingine kali, unaona? Mbona umepiga hii hairstyle haifanani na kaa ya watu wengine, si ndio? Unaweza tuambia?
Acha nikuambie hii hairstyle, unajua mimi msee, unaona mimi as in mimi nilizaliwa tofauti, nywele zilikuwa zinatoka moja moja. Sasa nikaona hii nywele inatoka moja moja inachoma, naona. Mimi nikasema tu acha tu ninyoe mara moja hiyo nywele, unaona? Nilikuwa na shida ya nywele. Nywele zilikuwa zinatoka natokana, sijui ni shida gani, unaona? But sasa mimi nikaona hiyo inaweza nisaidia sasa ikuwe brand, unaona? Kila kitu hapa inamaanisha, kila kitu iko na meaning hapo, unaona? Kama hii kiara hii yangu inamaanisha intelligence. Yeah, I'm the yani intelligent. Msee yote mwenye ako na kiara pale nje na si intelligent, huyo ni msamerogwa. Huyo ni msamerogwa. Ajue tu hivyo simple. Na ukiona hii shati ni baggy, hii inamaanisha yani I'm the big man right now in the industry, unaelewa? Mimi ndo msee mbigi sahi kwa showbiz, kwa muziki sahi. Wanafaa watch out bana, watch out, I'm the goat, unaelewa? Na hizi nyororo zinamaanisha I can overcome anything, unaelewa? Fanya na hizi miwani zinamaanisha vision, unaelewa? Mimi naona future, unaona? Watu wakibonga sahi wakibonga, mimi si focus na hiyo story ya mimi naona vision, naona future, unaona? The future is bright, yeah.
Na tumesikia uko na jina refu ati inaitwa D.
D Boy you know. Ama in short unaweza andika kwa YouTube D, letter D, unacha space alafu unaandika B W O Y, boy, boy. Boy ya W C ya I, boy. Unaandika D unacha space.
Unaweza tuambia hiyo jina D Boy inamaanisha nini? Si ndio iko na meaning? Si hiyo jina mimi kama kwa maoni yangu naona hiyo jina iko na meaning. Unaweza tuambia?
Hiyo jina, nilikuwa na umadi nikiwa shule, nilikuwa na umadi manga. Kwanza walimu walikuwa wananionea. Mimi naamka 4 nasoma, nasoma na kula kitabu but wananipatia D. D. Nilikuwa frustrated, unaona? Hadi KCSE walinionea. Hiyo ni kitu niko sure bet because I used to lead. Kwa shule nilikuwa na lead vizuri. Mimi ndo nilikuwa head of science department. Especially mathematics nilikuwa na lead in our school. But inakuwaje hizo ndio zenye ni watu waliniliuma nje, unaona?
Siwezi kubali hiyo. Na by the way, nilitoa song hiyo, nimejaribu ku DM Magoha. Magoha nimemdm several. Nilimdm nikiwa Kisumu Kondele, nimemdm several kumjaribu kumwambia mbona alinipatia hii grade, unaona? Niki-DM nikajaribu pia, nimetembea kwa hizo Kenya Examination Council, wananizungusha hivi. Wananiambia enda kwa Ministry of Education, enda kwa Teacher Service Union. So unaona? But mimi sita give up. Still acha nikwambie, but si university kwa hapa hapa. Ni January naingia Nairobi University, hata kama nimepata hiyo D naingia na nini warning. Naambia any lecturer usijaribu kuniguza na security, muniwache, na naingia straight in the class of medicine and engineering. Yeah. I'm serious.
Okay. Kuna hii issue ya Eric Omondi na tulikuwa unapiga demonstration totally, unaniget?
Yeah.
Kwa nini mbona hiyo kitu ilikuwa imekuingia hivyo? Hebu tuelezee.
Bwana, nobody should joke bwana. Unajua, let me tell you, nobody should joke with Eric Omondi. Kitu ilinikasirisha au kana police, I just a matured police una slap Eric Omondi. Una slap Eric Omondi like who? Wewe ni nani? Unaelewa? Nataka nijue why, unaelewa? Huo polisi akuwe na bahati. Ningekuja na my three machine, my three brigade, Taliban from Kondele. Hadi wanajua. Unajua Kondele only three people na wangekuwa wamecause chaos. This watu wangekuwa wamehama hapa. Kila mtu angekuwa sahi ameenda ushago. Sahi town ingekuwa free. Yeah. And I'm telling you, this is a warning. Nobody should joke with Eric Omondi. Nobody. Ukitaka kuona fire. If you want to smell fire, usijoke na Eric Omondi. Joke with me. Yeah, but don't joke with Eric Omondi. Yeah.
Una support hiyo issue ali raise kuhusu wasanii?
Mimi na support 100%. Na kwanza Eric Omondi, by the wacha nisionge, but Eric Omondi alini promise. Eric Omondi alini promise atanipeleka studio. Ndapigwa video moja safi. Kwanza kuna ngoma inakuja moja safi ya mimi na Eric Omondi. Yaani yenye Eric Omondi alini promise soon inakuja. I hope you guys mkuwe mnangojea hiyo. Hiyo ni ngoma moja inakuja. Na mimi na Eric Omondi. Na alini promise ata chip something small, but nangoja. Unajua mimi sina haraka, I can't chase clout. Naanza kusema ati oh sijui nini nini. Mimi naambia Eric Omondi, mimi ukinisaidia, utakuwa umesaidia youth wa Kondele, unaelewa? Watakuwa inspired, unaelewa? Wale ma youth wenye wamekuwa huko wakiniona nimechange, wakiona nimechange, watakuwa inspired waache crime na violence, because unapata Kondele ma youth man wanaangushwa kila siku na mapolisi. Nika hata kabla nikuje kuna youth man mmoja alikuwa amechomwa juu ya nini, ya phone snatching. Alikuwa anaibia wasee kutumia nduthi Kondele stage hapo. So akichange life yangu, mayouth watakuwa inspired, wataanza kuona kumbe hii talent inalipa, kumbe hii talent tunaweza fanya, unaona? Na mimi nitawainua pia, mimi nitawainua, nitawaficha kwa my songs. So Eric Omondi, venye ulini promise, mimi nangoja audio, I'm waiting for the video. Na mimi najua wewe your promise, hata kama ita take 10 years, me I don't care. Mi najua itakuja. Najua you are a busy man, but najua itakuwa.
Director, hebu tusaidie hiyo chat ya Kondele guy. Unaweza tuelezea hii chat ni kuhusu nini? Hebu.
Bwana, hii chat inamaanisha I am the best artist in Kenya right now.
The best artist in Kenya.
Right now, because my content is different from any other artist. What I sing, no artist. How I dress is different from any other artist. Unaelewa? I'm the best artist right now. But there's something ina go on. Sisi watu wa inspiration, tupewi support. Watu sana sana nafanya inspiration music. We don't tupewi support juu au watu wanaogopa wakitupatia support tutaongea ukweli, unaelewa? Because wataki, that's why wanatufinyia, that's why watapatia watu wengine airplay wenye wanaimba vitu zenye hazieleweki, watapewa airplay, lakini watu wanaimba vitu za maana, wanaimba vitu zina make sense, zina change community, zina change society. Au wasee wapewi chance, wapewi chance, na hiyo kitu inaniumiza sana. Hiyo kitu,
Kwa hivyo wewe in totally in your real sense una support Eric Omondi 70, the 75%. Hiyo mambo ya 75%.
Si hata 75% bwana, we should be paid 100%. 75% ni kidogo sana bwana. We should be played 100%. Kenyan content zote zichezwe. Ikuwe ni upuzi, ikuwe ni ujinga, zichezwe zote. Yeah. Yeah, because at the end of the day watu wana invest. We are putting money on those, tunawekeza pesa kwa hizo nini zetu. Hizo project zetu. So kila upcoming anafaa chezwe. Kila upcoming anafaa pewe chance, apewe interview. Hakuna ticho sijui kuchagua nini nini, kila upcoming Kenya mzima tuko Kenya tuko sahi na almost like kila mtu sahi ni msanii. So kumaanisha hiyo kila mtu anafaa chezwe. Yeah.
Unaweza sema aje kuhusu hiyo jambo ya 75%? Unaweza pay advice gani gava?
Mi naambia government bwana, stop joking bwana. Stop joking. You are playing bwana. This issue, this is a matter of life and death bwana. You are joking. Unataka yutukule nini bwana? What we want tuchezwe bwana. Mimi sitaki ujinga bwana. Unajua I can even slap somebody right now. Yani it's really pains me a lot. Kitu nataka ni hivi, tuchezwe, especially inspiration artist. Si tumekanyagiwa sana. Yeah. Mimi ni fan wa mimi I'm the top fan of Simple Boy. Fan wake mkubwa sana. But Simple Boy achezwi venye nafaa. Sioni akichezwa. Yeah. Akitrend tu kidogo wamchezi venye nafaa. Wanafaa wanamcheza, wanamcheza, wanamcheza mpaka hiyo message ya mapenzi ya pesa ni balaa ingie kwa akili ya watu ikue huko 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 ndani. Mimi pia nataka the same way pia nipate support. Yeah.
Na tumeweza kuona sana sana wewe unataka kufanya kazi na Simple Boy, si ndio?
Yeah.
Na kuna hiyo issue ulikuwa unaniambia, si ndio? Hebu ambia watu hiyo issue ni gani?
Hiyo issue inaniuma.
Kai wewe.
Sijui niongeleaje.
Kai.
Yaani mimi nimeapproach Simple Boy, nilislide hapo Facebook hapo kwa message nikaslide nikaambia I Simple Boy, mi ni fan wako all the way from Kondele. Kitu nataka tu unifiche kwa song yako moja. Kwa song yako moja, uniweke tu kwa song yako tu moja peke yake. Uniweke tu at least mimi ni fan wako die hard. Simple Boy ananiambia ndiye niweke kwa song, ndio niweke kwa song. Ati nitoe 70,000, ndatoa wapi 70,000?
70,000.
Ai, inaniuma, inaniuma.
Manze.
Mimi natoa wapi 70,000? Mimi mwenyewe niangalie 70,000 natoa wapi? Natoa wapi? Nimejaribu Simple Boy, mbona mnanifanyia hivi? I'm your die hard. Mimi ni mtu nina look up to you internationally and locally. Nimekuwa nikisema kama kuna mtu nataka nifanye collab na yeye international, nikienda America, nikienda Asia, nikienda Europe, nikienda hadi nini Atlantic Ocean, the only person ningependa nifanye naye collab na yeye ni Steve Simple Boy. But mbona wananiambia 70,000? 70,000 na mimi nimemwambia tu uniweke kwa song yako mpya hiyo yenye nimeona umepanda farasi, sijui amepanda farasi, nikamwambia uniweke hata behind the scene ama niweke tu hapo. Ananiambia nilipe 70,000. 70,000 natoa wapi? Inaniuma, inaniuma, inaniuma.
Hiyo story inauma walai.
Steve, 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 man, Steve.
Sorry, sorry, sorry. Yeah.
You are die hard fan. Unanifanyia hivi Steve Simple Boy. Unanifanyia hivi.
Ni advice gani unaweza mpatia?
Mimi nataka kuambia hivi Steve Simple Boy. Steve Simple Boy. Mimi sina shida na wewe. Mimi niko na shida na management yako. Hao watu hata nikipata naweza slap. Hao watu nikiwapata wanania, hao watu Steve Simple Boy wataki hata nimwambie hata waniweke kwa video. Hiyo ngoma yake mpya waniweke kwa video. Wananiambia 70,000. Wananiambia mbona Steve asiniambie? Mimi niko na shida na management ya Steve Simple Boy. Na mimi nakwambia kuanzia saa hii nikipatana, yani sijui niseme nini, sijui niseme nini, inaniuma, inaniuma.
Sorry, sorry.
Mimi natoka Kondele nakuja Nairobi kutafuta one among my best role model, Eric Omondi and Steve Simple Boy. Steve Simple Boy wanani disappoint, wananifanyia hivi. Kitu mimi nilikuwa nataka tu aniweke tu kwa ngoma yake, hata nitoke kwa video. Mimi nilikuwa nataka tu nitoke kwa video tu, video, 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 ananiambia nitoke kwa video tu ya Steve Simple Boy, nitoe 70,000. Mimi nafanya car wash. Natoa wapi 70,000? Nalimia watu shamba Kondele. Nauzia watu samaki Kondele. Lakewood Hotel hapo nauza samaki. Nitatoa wapi? Nitatoa wapi 70,000? Mimi mwenyewe ndo hii saa hii nimekuwa accommodate, ninazurura zurura hapa hata sijielewi. Nitatoa wapi 70,000? Mimi nataka tu nitoke kwa video tu, hata kama nimemsalimia, hata nikuwe niwekwe tu hapo nyuma, hata nitoke 1 second peke yake. Wananiambia 70,000. 70,000 natoa wapi? Management ya Steve Simple Boy.
Yeah.
Mbona mnanifanyia hivi? Why are you frustrating me? Why? Mbona mnanifanyia hivi mama yangu?
It is very sorry.
Ai, nini linitoa Kondele? Ai, inaniuma, inaniuma.
Sorry, sorry, sorry.
Ai.
Okay, D Boy. Tumesikia hiyo story yako ni hurting sana, si ndio? Enyewe kutoka Kondele ndio ufike Nairobi, si ilikuwa journey refu, si ndio?
Ilikuwa journey refu, ilikuwa journey refu.
Ndio ukuje usupport wasanii, si ndio? Na kuna wasanii wengine wamekataa, yani kukuja kusaidia kusupport Eric Omondi, si ndio? Unaweza waambia je kama D Boy?
Bwana, hiyo ni ujinga. That is, hiyo ni ujinga bwana. Hiyo ni ujinga na narudia ni ujinga bwana. Hiyo ni ujinga na najua unaniangalia. Wewe msanii unakosaje kuja kusupport wasanii wengine? Hey, nyinyi ndio mnaangusha industry. Kuna msanii niliona alipost Nairobi Gossip Facebook ati alislapiwa na alislapiwa kwa event ya Omah Lay, akasukumwa huko kando. Huo msanii ni, I think she was who? She was a female artist. Simjui jina but simjui. Huo ndiye angefaa kwanza akuwe hapo mbele. Nilikuwa ninataka nimuone, nimsaidie, nimbebe. Nimbebe tu nimwambie I will support you. Nimemtafuta, nimezunguka town, nauliza huyu msanii mwenye alislapiwa na Omah Lay ama alislapiwa na nani? I don't know mwenye alimslap, sio alislapiwa na Omah Lay. Akuje kusupport alafu analia. Nisikuone, usiwahi lia, usiwahi lia. Nisiwahi kuona tumepost Nairobi Gossip tumeslapiwa ati na msanii. Nikikupatana na wewe, I will give you another slap ile kali sana because that is stupidity. Wasanii wengine kazi yao hakuna kitu wanafanya hapa Kenya. Kwani hiyo ni ujinga gani bwana? Wasanii wenye wanafaa support Kenya the kingpin. Kazi yao ni gani? Hiki ati kazi mwingine kazi yake tu ni kukula na kunona, kunyamba na kujaza mwili. Ati OG. Mimi acha nikwambie, mimi sitambui Khaligraph Jones. Ningekutambua kama ungekuja kwa demonstration usaidie watu. Unaelewa? Ungekuja usaidie wasee wasanii. Mimi acha nikwambie, mimi simtambui juu kulingana na mimi content nafanya na yake ni different. So me I don't care. Unaelewa? Mwenye anafanya hip hop ndio they care, but mimi simtambui. Na si ati this. I'm not dissing Khaligraph Jones. Listen, I'm not dissing. This is just, it's called positive.
Positive?
Positive what?
Positive. Yani kuambia mtu positive.
I'm just telling you positively. Just like the way venye kwangu venye mimi na feel, I'm not chasing clout with you. Other artist bana. Bana nimewatambua kwa industry. What is wrong with you bwana? Watu wana, you are getting millions of views on YouTube. You bana, angalia wasanii wengine countries zingine like in Nigeria when kulikuwa na SARS. Hiyo demonstration wasanii wali step kwa street kina Burna Boy bana. Burna Boy naona anarusha akina Black who? Black sijui black what. Ninaonanga hiyo kitu Facebook. Black bo, sijui Black Bone Saki, sijui Black Bone Sangoa, sijui. Hao wasanii akina Tiwa Savage, kina wote walikuwa na step mpaka hadi wana step kwa street wakisema end SARS, end SARS, end SARS. Yeah, walikuwa na huwa fans. But wasanii wetu kazi yao tu ni wanataka tu kulia ati sijalipwa, nimelislapiwa kwa event Omah Lay. Alafu kazi yao ni kushout kwa media ati huyu Somali, huyu Somali, huyu Somali. Badala ungekuja hapo kwa parliament usimame hapo tujoin pamoja. Mimi acha nikwambie, artist kitu this is just a positive war. English bwana, English inapita yawa, English kuja. Nimesahau imepita kidogo. Inaitwa positive what? Positive something. Mtaniambia hapo kwa comment. Mimi hata sijui. Nitaiangalia. Kwangu naweza kasa positive criticisms. Something criticisms. Yeah, something like that. Kama mnaelewa. Mimi nataka kusema hivi. Msanii kama wewe ni msanii bana. You supposed to impact an artist is an, you are a face of nini, you are an image of society. So you're supposed to impact the community. Hey, kuna maartist wenye wako kuja, lakini to be sincere, they are doing something good in the society. Artists like Octopizzo bwana. Octopizzo, you are doing a good job. Octopizzo bwana, I clap for you bwana. Octopizzo nilikuwa namuona Facebook. Time of Corona was donating food. For the less for nini wale watu walikuwa wanaumia, alikuwa na donate food. Yes, hakukuja. I understand it. He's impacting the society. What about others? What are you doing for the community? You are a face of society. Stop that stupidity. You are not only artist kushika mic na kutuonyesha your muscles. Yeah. And kutuonyesha your six packs.
Okay.
That is stupidness. You are artist.
You're supposed to impact society.
Mm.
Ukiona kitu inaenda mbaya, speak about it. If ukiona wengine wanaumia, si ati juu wewe sasa unalipwa.
Eh.
Sasa unasema mimi I don't care.
Mm.
I will perform, nita perform last.
Mm.
Bora nilipwe tu, nita perform wa kwanza, mi bora nilipwe.
Oh.
Khaligraph waliniangusha. Au can Khaligraph aseme ata perform?
Mm.
Inaniuma, inaniuma. Mbona Khaligraph aseme ata perform wa kwanza?
Mm.
Khaligraph, mbona useme hivyo?
Mm.
But hata wewe unafaa uperform wa mwisho.
Mm.
Nyashinski. Mbona Nyashinski aperform wa mwisho? Unaona?
Mm.
Na hii ni ujinga bana. Ati artist lazima tu fake ndo tu perform wa mwisho.
Mm.
Lazima wengine waseme ni wagonjwa.
Mm.
Nyashinski si alifake ni mgonjwa ndio perform wa mwisho. Unaona? What is that?
Mm.
Alisema ni mgonjwa, sijui anaumwa na tumbo.
Mm.
Ati haezi perform wa kwanza. Ati bado sijui anafanya nini.
Mm.
What is that?
Mm. Hiyo si poa.
Hiyo si poa. Mimi kenye nataka au ma artist wetu wakubwa wanatuangusha sana.
Mm.
Wanatuangusha sana. Hakuna kitu yenye tunaona wafanye vitu kama Nigeria, artist wa Nigeria, artist wa Kenya wakubwa wenye nawajua hapa hawajitumi.
Mm. Mm. Mm.
Wajitumi kabisa.
Mm.
Wanatosheka tu na local market, waangalii mbele.
Mm.
Alafu ni watu wenye watu wanaoneka. Artist mkubwa hufai kuonekana ovyo ovyo.
Mm.
Mtu kama Khaligraph, wacha kuwa featured kwa mavideo ovyo ovyo bana. You are supposed, wewe unafaa una supposed ukufai kuwa featured kwa video.
Mm. Mm.
Watu watakuona waboeke na wewe na wakusahau because watakuwa wamekuzoea.
Mm.
Hata Mejja ufai kuwa featured kwa video tu.
Mm.
Video hii umeruka kwa hii, umeruka kwa hii.
Mm.
Artist wakubwa mfai hata kuonekana hata kwa nini. Nyinyi watu mkionekana kwa street mnafaa mnaonekana hata na mabodyguards.
Mm.
Bana, unaona artist wengine wana bana, nyinyi mnaniangusha. Hamjitumi kwa nini bana?
Mm.
Angalia venye Tanzania artist tunaona jituma.
Mm.
Hebu wewe angalia wanafanya. Juzi Rayvanny ameenda kafanya collab na sijui I don't know sijui nani huyo, akaperform huko na sijui Maluma sijui nani. Wakafanya sijui ni remix ya Tetema.
Mm.
International thing bwana.
Mm.
But angalia Kenya. Kenya watu wako contented tu. Mtu akishapiga tu hapa local hit local angali mbele.
Mm.
Anaona, I mean akishapiga hii atoshe, anaona tu hapo. Haoni beyond borders that naeza enda mbali huko kabisa.
Mm. Shukran. Fiti, tumesikia nini yako. Na hao wasanii pengine wengine watasikia, na nyiwe kama ni msanii sikieni vile mmepewa advice na D-Boy, si ndio?
Wasikie.
Unaitwa D-Boy ama?
Kwanza acha nikuonyeshe.
Mm.
This is my YouTube channel.
Wabu onyeshe, make sure umesubscribe channel yake.
Nataka mzoom, mzoom hiyo kitu kabisa.
Zoom. Mm.
Hii ni channel yangu.
Eh.
Please sitawaangusha.
Mm.
Ama ata pin link hapo chini ya comment section.
Nda pin link eh. Ndaishi hadi kwa community yangu. D-Boy.
Hasa hii inaitwa D Boy you know.
D-Boy.
D, letter D, unacha space unaandika B W O Y boy, then unacha space unaandika letter U, then unacha space unaandika no, K N O W, D Boy you know.
Mm. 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 Mm.
Hivyo tu na utakuwa umenini.
Mm.
Utaingia kwa channel yangu na I promise you good content zinakuja.
Mm. Mm. Mm.
By that time nimesahau kuwapigia freestyle. I have a song called Malaria.
Mm. Mm.
It's an inspiration song.
Hebu piga, hebu piga. Piga dakika tu kiasi juu ya time.
Ati malaria is a big tragedy. Ooh, malaria inaua, inaua. Ooh, malaria is a big tragedy.
Mm.
Nawambia Kenya people tujiseti ndani ya neti. Mosquito ina bite my body. Na feel kama buda cheki nimepigwa dondi. Usiku siwezi lala najipiga tu makofi. Kila siku magizani ni mangori. Siwezi lala, siwezi manga. Mosquito kila siku inaninyonyanga.
Mm.
Ikikam tu na mbogi inanichunanga. Akwalai mosquito inani madanga.
Yeah.
Alafu mnisupport Willis Raburu, nimeona 22 bet, Odi bet.
Mm.
Supportini wasanii man wanatoka ushago. Si tunaumia, msisupport tu wasanii wa Nairobi peke yake.
Mm.
Willis Raburu, Jalango, Babu Owino, supportini wasanii, tunaumia man.
Mm. Mm. Mm.
Tusaidieni tu.
Mm. Shukran my fans. Make sure umefika hapo msubscribe channel yake inaitwa D Boy you know. Msisahau kusubscribe, share. Mimi nawaambia kusubscribe inakuwaga free of charge na bado kucomment na msicomment vibaya. Yeye anaongea ukweli na kitu moja na Mkenya hapendi kuambia ukweli, si ndio? Yeye ameongea ukweli kuhusu hiyo mambo ya kusupport wasanii wa Kenya kwa sababu Wakenya wengine wameamua hawataki kusupport watu. Fiti my people.
Na Kartelo anafanya kazi fiti. Kartelo, big up man, unafanya kazi fiti.
Eh.
Kartelo anainua wasanii. Yeah.
Mm.
Mi hadi ningependa nipatane na Kartelo tu nimsalimie man.
Mm.
Kartelo, big up yourself. Kartelo, mi nimekutambua. Mbogi Kimonyoski.
Mm.
Nimekutambua man. Yeah.
Shukran my people. Make sure umesubscribe, comment, share. Tupatane kwa the next video. Then.